Lakini kwa treni moja maana yake inazunguka mara 4 sababu ya speed. Lakini baadaye wananchi ikaonekana kwamba haitoshi. Hata sisi tuliona tu, especially siku ya kuanzia siku ya Jumamosi, amini Ijumaa mpaka Jumatatu ni high peak. Na treni zetu zinajaa zote na watu wanabaki. Lakini kuanzia siku ya Jumanne mpaka Alhamisi tuna experience vile ni low peak. Unakuta treni moja inaondoka na watu 300, wakati mwingine 400 na wakati mpaka 250, lakini tunaondoa treni. Kwa hiyo sasa anasema tunaongeza. Kuongeza itakuwa ni matakwa ya kuangalia kibiashara, kwa sababu pamoja na kwamba ni public service, lakini lazima tuendeshe kibiashara. Kama tunaona mahitaji kweli tunahitaji kuongeza treni au tunahitaji kulishadow tu treni. Kwa sababu unaweza kukuta labda watu wengi wanataka wasafiri saa 7 na sio saa 3. Tutaangalia kwa mahitaji. Lakini mpaka sasa hivi kwa Morogoro na Dar es Salaam hatujapata matatizo makubwa sana. Baada ya kuwa na treni 4 zinashuka, treni 4 zinapanda. Kwa hiyo kwa ujumla tuna trip kama 8 kwa siku. Na unakuta treni zingine kwa average kama nimewambia kuanzia Jumanne mpaka Alhamisi, mara nyingi average inakuwa ni watu 400 mpaka 500. Lakini treni ya kuanzia Ijumaa kwa maana ya Friday mpaka Jumatatu average inaenda almost full 100%. Kwa hiyo mnaweza mkaona hiyo katika hali ya kawaida haiindicate kama tunaweza tukaongeza. Sasa tumeanza treni ya kutoka Dar es Salaam kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, Dar es Salaam Dodoma. Na yenyewe tumeanza kwa maana 2 zinashuka, 2 zinapanda kama tulivyoanza Morogoro. Tunaangalia experience yetu tulionayo. Tukiona kwamba kuna mahitaji yapo ambayo treni tunaiona kama mahitaji yanaweza kuwepo makubwa, tutaongeza. Tutashusha 4, tutapandisha 4. Kwa maana ya kwamba serikali imetuwezesha vya kutosha kupitia wizara yetu ya uchukuzi, kwa Mheshimiwa Waziri hapa tuna mabehewa ya kutosha wala Watanzania wasiwe na nini na wasiwasi na huo, na bado zile za mchongoko zile na zenyewe nafikiri kuanzia mwezi wa 9 tunafanya hizi testing service, tutaweza tukaanza na zenyewe zina uwezo mkubwa sana, mmoja inaweza kuchukua mpaka watu 600 na tunazo zingine karibu 10 hivi zaidi ya watu. Kwa hiyo kwa maana ya vitendea kazi, kwa kweli serikali kupitia wizara yetu hatuna shida hiyo. Tuna shida kuwasikiliza Watanzania wanataka nini, na sisi tutarespond kutokana na hao mahitaji ya kibiashara, lakini sio tu ili mradi kupeleka treni. La pili, Mheshimiwa Waziri, nimeulizwa kuhusu tuna rebrand vipi. Sasa Madaraka Express, sasa kama ni express. Madaraka Express. Ni majina. Nafikiri kwa treni zetu tunasema inaenda Dodoma, tunaweza tukarebrand. Lakini sasa ni pesa sasa. Inaweza katokea labda CRDB wanataka tuweke nembo yao, wanatulipa pesa, tutaweka. Na mwaka kesho inaweza kubadilika. Si majina tu. Hata session zetu hizi tumeshakubaliana, ikitokea pengine taasisi inataka kutupa pesa kwa mwaka mzima, tunaweza tukarebrand. Kwa this is pure business. Sasa ya Madaraka Express lakini nafikiri kuna zile, nafikiri nazungumzia kuhusu EMU zile. Kuna Nyerere Express, kuna Samia Express, kuna Magufuli Express na zingine zilizozidi kuendelea, na zingine zikaendelea kuitwa majina. Pengine inaweza kuwa na Mbarawa Express vile vile. Huwezi kujua. Yeah. Lakini yeah, hilo limekaa hivyo kwa maana ya rebranding. Lakini rebranding kitu ambacho ni muhimu ni service. Express maana yake SB Express. Sasa sijui utauliza watu wa Kenya kama hiyo ni express kweli au ni jina tu. La pili, Mheshimiwa Waziri, ni kipindi gani tumesave kiasi gani kwa kipindi hiki? Kwa maana ya Mheshimiwa Waziri nafikiri ameliweka vizuri sana kwamba unapotumia diesel na unapotumia umeme una save 3 times, yani diesel, umeme ni cheaper 3 times ya diesel. Kwa kama unatumia shilingi 3, maana yake kwenye umeme utatumia shilingi 1 kwa maana ya consumption ya energy. Kwa hiyo hiyo ndio save, hiyo ndio saving katika totality. Lakini kama mtataka number specific, nafikiri ni kitu ambacho tunaweza kuifanyia mahesabu. Kwa sababu tunajua bahati nzuri tuna run train za diesel kwa maana ya treni yetu ya zamani, lakini tuna run train vile train ya abiria. Kwa hiyo kupata gharama sio tatizo kubwa. Changamoto ya mafyekeo. Sasa ya mafyekeo, nafikiri Mheshimiwa Waziri aliguna kidogo hapa. Sasa hii ya mafyekeo. Sasa nafikiri leo Mheshimiwa Waziri vile nilikuwa kwenye ITV nilikuwa naulizwa, nikaulizwa swali hili na watu walipiga simu. Sasa kama nchi lazima tukubaliane, najua tuko watu wengi, milioni zaidi ya 60. Tukisema huyu anakuja na fyekeo, basi yeye anakuja na nini? Na ile kitu yake ile ya pembeni. Msukuma sisi tunatembea na fimbo. Tunaingia na fimbo. Na sio tuingia na fimbo, tuna ng'ombe au na mbuzi. Mwingine watani zangu wagogo kuku. Wengine wanaweza kafika kaingia na fisi vile vile. Sasa itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo lazima tuwe na standard fulani. Treni yetu, kitu ambacho ni cha msingi sana kwa Tanzania kuelewa, Mheshimiwa Waziri. Unayoona system hiyo ukiipeleka Marekani bado itabakia treni ya kisasa. Ukiipeleka Europe itabakia treni ya kisasa. Sasa kwa nini unataka tuilani katika hali ya lazima tuwe na standard ya hali fulani. Mafurushi kule, mafyekeo, ile treni ya zamani bado ipo. Na mtu akitaka kusafiri kule kidogo tumelegeza vitu, lakini tuwe na standard fulani. Na ujue sio kwamba unasafiri peke yako tu. Kuna watu zaidi ya 1000 mle ndani. Unaingia na kuku inakuwaje hiyo? Au unaingia na mafyekeo inakuwaje? Yaani ujali wenzako wanaonaje vile? Tulichotaka kufanya hapa sio swala la labda la Wizara ya Uchukuzi au TRC, ni swala la sisi wote wa Tanzania kwamba na wewe unamjali mwenzako aliyeko pembeni na sio wewe tu kujiona unayesafiri. Lingine Mheshimiwa Waziri ambalo limeulizwa, askari ndio kazi yao hiyo, kulinda, kuhakikisha kwamba standard tuna na sio kuruhusu kinyume chake. Tumeshasema kwa mfano watu wanataka kusafiri na silaha, tuna utaratibu wetu wa kuweka zile silaha, watakutana nazo kule, lakini haturuhusu sehemu ambayo kuna watu zaidi ya 1000 na mtu anaingia na silaha na hatujui akili yake ikoje hapo. Tunaamini kwamba mtu anayekuwa na silaha ana akili timamu, lakini utimamu wake basi uwe huko na sio kwa watu wengi. Lingine Mheshimiwa Waziri ambalo limeulizwa ni kuhusu idadi ya wasafiri. Idadi ya wasafiri kwa kweli ni wengi, na especially ya Dodoma sasa ndio wamevunja rekodi, kwa sababu tunapozungumza sasa hivi ukiingia kwenye mpaka tiketi za tarehe 1 zimeshajaa na 31. Sasa hivi za jana nilikuwa naambiwa tarehe 1 na zenyewe nafikiri almost zimebakia labda 40%. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana, na ujue kwamba kila treni moja inapojaa ya kwenda Dodoma ina watu 1000, sio chini ya watu 1000 kwenda na kurudi. Kwa hiyo zinapojaa zote, mbili zinashuka, mbili zinapanda, maana yake tunasafisha watu sio chini ya watu 3600, 4000 kwa siku, ambao ni kitu kimoja kizuri sana kwa nchi. Ya kilomita zingine, Mheshimiwa Waziri, nafikiri kimkataba tunategemea kwamba tutaunganisha na Mwanza, kwa maana tutatoka Dar es Salaam mpaka Mwanza 2027, tutatoka Dar es Salaam mpaka Kigoma 27 28. Hiyo ndio kimkataba. Nasema kimkataba kwa maana ya tulicho saini. Mambo ya ujenzi yana dynamics zake, lakini kwa sasa 27 Mwanza, 28 Kigoma tumeshaunganisha. Kuna swala la miundombinu ambalo limeulizwa na mwenzetu kwa walemavu. Nafikiri waandishi wa habari imeona kule, ukipita kule kuna alama zile za yellow kwa mtu ambaye ni mlemavu ambao wa kutokuona, akiwa na ile fimbo yake ile, akiona vile anajua kabisa mwenyewe kwamba hii wala uhitaji hata kumshika mkono. Ataenda mpaka kwenye platform, na kwenye platform pale ukiangalia kwa mbele tumeweka, anaweza kaenda mpaka hapo mwishoni, akishagusa pale anajua sasa hapa ni mwisho pa kusubiria. Kwa hiyo tumezingatia, lakini vile vile kwa wenzetu ambao hawawezi kutembea, tumewekea, ndio maana tuna lifti nyingi za kuja. Tuna lifti kama 4 pale tumeweka kwa ajili ya walemavu ambao hawawezi kutembea. Ukiingia ndani ya treni zetu ambao umebahatika kusafiri, kuna sehemu ya kuweka wheelchair. Kama ni mlemavu labda kutembea anataka wheelchair. Kwa ni vitu ambavyo tumeconsider walemavu sio tu kwa miundombinu kwa maana ya station, lakini pia kwenye station zetu. Nyingine Mheshimiwa Waziri, nafikiri imeulizwa na Rajabu, nafikiri ni la kisera zaidi ya swala la mizigo, changamoto ya Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo ulianza mwanzo, treni yetu itakuwa inaenda mwendo wa kasi sana, kwa sababu mwendo wetu wa mizigo ndio mwendo wa treni zingine za Afrika. Kwa hiyo ukiangalia average yetu tukisema tungeenda kilomita 120 maximum kwa mizigo, lakini tungeenda kwa kilomita 100, maana yake mzigo wako ukitoka leo ndani ya masaa 12 utakuwa umeshafika Mwanza. Wakati sasa hivi tunatumia mpaka wakati mwingine juma zima tuko njiani. Ndani ya masaa 24 Mzigo huko Rwanda. Kwa malori tu kwa kuendesha container inatumia mpaka siku 3, 4, 5 umeshafikisha. Unaweza kuona efficiency ilivyo kubwa. Ndani ya masaa 72 mzigo uko Lubumbashi. Unaweza kuona kwamba haitakuwa hii kitu is a game changer. Unaweza kwamba ujio wa SGR utabadilisha nchi tunavyofanya biashara, lakini tunavyosafirisha vitu. Mheshimiwa Waziri, nafikiri hayo labda nimekuwa mengine ni ya kisera zaidi yazungumzia. Asanteni sana. Hilo nimemwachia Mheshimiwa Waziri, hilo la kisera hili.
Haya. Tukianza na kwanza nakushukuru sana mtendaji mkuu kwa kujibu maswali yote. Mimi nina maswali machache, naanza na Madam Helen pale. Private sector. Jana bahati nzuri sana tulikuwa na kikao baina ya serikali na private sector, na Mheshimiwa Rais ndiyo alisimamia kikao hicho, na Mheshimiwa Rais mwenyewe ndio aliita kikao hicho kwa ajili ya kuzungumza mafanikio na changamoto mbalimbali kwa ajili ya private sector hapa nchini. Na Mheshimiwa Rais aliwaalika jana private sector waweze kutumia fursa ambayo ipo kwa ajili ya uendeshaji wa miundombinu au uendeshaji wa mabehewa na treni kwenye reli ya kisasa. Na tumekuja kama nilivyosema, tulivyosema mara nyingi, tumekuja na sheria ya open access ambayo inaruhusu private sector kununua vichwa vyao, kununua mabehewa yao na kuweza kutumia miundombinu ya SGR. Na tunafanya hivyo makusudi. Hatutaki leo tumeanza kuendesha SGR baada ya miaka 5 siku mzima inapita treni moja tu, sio sahihi. Tunataka kila baada ya saa moja tuone matreni yanapita pale. Tukiingiza private sector, kwa mfano angalia private sector 10, kila mtu tutampa, huyu tutampa saa 1 mpaka saa 2, yule tutampa saa 2 mpaka saa 3, yule tutampa saa 4 mpaka saa, tutaruhusu. Sasa lini itaanza? Tunakuja na utaratibu maalum, tutatangaza, tutatoa specification zetu ambazo tunahitaji kwa kila kichwa. Huwezi kuruhusu tu kila kichwa kipite pale, lazima uje na specific standard kwamba vichwa vya aina hii ndio vitaruhusika kwenye private sector. Kutakuwa na terms and condition ambazo tutaweka kwa ajili ya private sector. Ninaamini TRC hivi karibuni watakuja na mpango huo ambao tutawaita private sector, tutawapa hizo term and condition, halafu tutafanya nani atapit kwenye hizo term and condition, then tutaruhusu kufanya kazi kwa malipo maalum. Hatutoruhusu tu kila mtu anayeleta vichwa vyake.